Kabla ya dhambi kuingia Edeni, Adamu na Hawa walifurahia furaha ya ajabu na Muumba wao katika shamba lile la Edeni. Katika tukio la kusikitisha, walidanganywa naye Shetani kuhusu hekima ya Muumba wao, wakafukuzwa shambani Edeni. Tangu tendo hilo la kwanza la kuasi Adamu na Hawa, wanadamu wote tumehesabiwa kuwa wote ni wa dhambi, lakini kwa pendo lake Mungu kupitia mwana wake Yesu tumekombolewa toka dhambini, sifa zake zivume kote. Tangu tendo hilo la kwanza la kuasi Adamu na Hawa, wanadamu wote tumehesabiwa kuwa wote ni wa dhambi, lakini kwa pendo lake Mungu kupitia mwana wake Yesu tumekombolewa toka dhambini, sifa zake zivume kote. Walipolila tunda Adamu na Hawa walijificha uso wa Mungu. Bonde la dhambi likawatenganisha na pendo lake Muumba wa vyote. Mungu kaweka daraja kutunganisha kwa kutoa mwanawe wa pekee. Kalipa gharama ya adhabu ya kifo, kufa kazikwa kwa damu ya Yesu. Tangu tendo hilo la kwanza la kuasi Adamu na Hawa, wanadamu wote tumehesabiwa kuwa wote ni wa dhambi, lakini kwa pendo lake Mungu kupitia mwana wake Yesu tumekombolewa toka dhambini, sifa zake zivume kote. Tangu tendo hilo la kwanza la kuasi Adamu na Hawa, wanadamu wote tumehesabiwa kuwa wote ni wa dhambi, lakini kwa pendo lake Mungu kupitia mwana wake Yesu tumekombolewa toka dhambini, sifa zake zivume kote. Tangu tendo hilo la kwanza la kuasi Adamu na Hawa, wanadamu wote tumehesabiwa kuwa wote ni wa dhambi, lakini kwa pendo lake Mungu kupitia mwana wake Yesu tumekombolewa toka dhambini, sifa zake zivume kote. Tangu tendo hilo la kwanza la kuasi Adamu na Hawa, wanadamu wote tumehesabiwa kuwa wote ni wa dhambi, lakini kwa pendo lake Mungu kupitia mwana wake Yesu tumekombolewa toka dhambini, sifa zake zivume kote.
Asante. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu at least siku ya leo tena tumeingia hapa kwa ajili ya kujifunza Biblia Husema ili tuweze kuwa tayari kuingia katika uzima wa milele. Karibu sana. Kwa majina naitwa ndugu Moses Songoro na niko na wenzangu pia.
Ikiwa mmoja wetu hapa na kusalimu hujambo. Mimi ni ndugu Ofula Wasia nikikukaribisha katika kipindi hiki cha Biblia Husema.
Nami ni Elizabeth, tunawakaribisha na tunawasalimu mjambo. Karibuni tuweze kuendelea pamoja.
Wapenzi wa kipindi hiki Biblia Husema, Karibuni sana katika kipindi chetu cha leo ili tukaweze kujifunza neno la Mungu. Ni umweri tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu uliye mkuu, imekuwa vyema kutuleta ili tuweze kulisikiza neno lako. Tunawakabidhi mikononi mwako watumishi wako ambao watakao kuwa na nafasi ya kusikiza ili wote tuweze kumakinika. Mapenzi yako yatendeke katika Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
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 Asante. Kwa hiyo tunashukuru wapendwa wenzetu kujiunga pamoja nasi katika hii siku ya leo ya Sabato kujifunza neno la Bwana ambayo ndio inatutayarisha kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hivyo tumekuwa tukiendelea na mafundisho magumu ya Yesu Kristo yasiyoeleweka hata kwa wanafunzi wakati ule na pia kwa wakati huu, pia kwa wanafunzi wengi sana ambao hawajaelewa mafundisho haya ya Yesu Kristo. Na Sabato iliyopita tulikuwa tumeangalia mafunzo kuhusu meza ya Bwana. Hii meza ya Bwana pia Yesu alipoongea juu ya meza ya Bwana, hata wanafunzi wenyewe wakachanganyikiwa, wale waliokuwa wanasikiza mafundisho yake wakachanganyikiwa, wengine sasa wakakasirika. Tulisoma katika Yohana 6 kuanzia aya ya 60 pale mahali ambao wanafunzi wa Yesu wanasema hii ni mafundisho magumu sana, ni nani anaweza kukubaliana na hiyo? Wakawachana na Yesu, wengine wakaenda kuanzisha dhehebu zao. So tunaona ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba Yesu anapoleta mambo hayo wengi hawezi kuelewa, na usipoelewa utasema ya kwamba hiyo mafundisho haina maana na nitawachana nao. Kwa hivyo tuweze kuangalia mafundisho muhimu leo, sehemu part 2, sehemu ya pili juu ya meza ya Bwana. Ya Sabato iliyopita tuliangalia sehemu ya kwanza. Leo tunataka tuangalie sehemu ya pili ya hiyo mafundisho ya meza ya Bwana. Kwa hivyo tunataka tuangalie leo tuangalie maagizo ya Yesu kuhusu meza ya Bwana ni ipi? Kwa sababu chochote tunapofanya lazima tuangalie Yesu aliagiza nini kuhusu hilo jambo. Ndio sasa uendelee mbele, kwa sababu sisi tulizaliwa juzi juzi, wengi hatukuwa wakati Yesu na wanafunzi walikuweko. Tunategemea maandiko ndio itueleza hao walifanya namna gani na Yesu alitoa maagizo gani kuhusu sisi wenyewe. Kwa hivyo ndugu Gladson, hebu tuangalie Yesu yeye aliagiza nini kuhusu hii mafundisho ama ibada, huduma ya meza ya Bwana.
Asante sana mwalimu. Yesu alielewa ya kwamba kutakuwa na kipindi kirefu kabla ya kuweza kurudi kwake mara ya pili. Manake tumeangalia kwamba kuna mafundisho Yesu alikuwa anafundisha lakini yakaonekana kuwa ni magumu kwa wengine. Na ndipo akawa anawacha vielelezo. Yaani anaonyesha kwamba hivi ndivyo inavyostahili, na sasa nyinyi mkiwa na wanafunzi wangu mtakuwa mnafuata haya. Napenda tuweze kuangalia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Tuanzie fungu hili la Mathayo 28.
Mathayo.
Mathayo 28 nikisoma 17, natumai ya kwamba itakuwa inatusaidia kuweza kuelewa funzo lake Yesu Kristo. Kuna yule mwalimu,
Kama umesoma pata soma.
Nimefika hapo Mathayo 28 kuanzia 18 hadi 17.
nisomee mwalimu 17 hapo. Naam.
Inasema hivi: nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Naam.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Haya ni maneno yake Yesu Kristo. Yesu alipofika wakati ambapo anaondoka akienda kwa Baba mbinguni, alizungumza na wanafunzi wake na akasema ya kwamba enendeni ulimwenguni wote.
Uende katika nchi ya Wajaluo, Wakisii, Wanandi, kila kabila mwafundishe kuwa wanafunzi wangu. Na jambo lingine mwalimu, Yesu alisisitiza sana akasema mwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Na ndio sababu tunazungumza tukisema ya kwamba iwapo kuna fundisho ambalo Yesu alifundisha na limeonekana kuwa gumu, sisi tumepewa chukua hili ili kuonyesha kwamba fundisho hilo lilikuwa linamaanisha nini. Na ndio sababu Yesu akasema muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru, ikiwepo meza ya Bwana. Sasa hivi leo tutakapokuwa tunaangalia kiundani kwamba Yesu alifundishaje kuhusu habari za meza yake.
Asante.
Asante mwalimu.
Kwa hivyo dada Elizabeth, hapa tunaona Yesu ametoa amri kwa kila mwanafunzi, ikiwa ni wewe pamoja na mimi na mtazamaji ambao atakubali kuwa mwanafunzi wa Yesu.
Naam.
Yeye alitoa amri moja ya kwamba watu wafundishwe yote ambao aliamuru.
Ndio.
Sasa tunaona ya kwamba aliamuru nini kuhusu hili jambo la meza ya Bwana.
Asante mtazamaji wetu, najua kwamba uko pamoja nasi na uko makini kabisa. Tutaangalia kitabu cha Yohana 13 mstari wa 14 hadi wa 17, tuone Yesu aliamuru nini. 13 mstari wa 14 hadi 17 unasema hivi: basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea ninyi, nanyi mtende vivyo. Amini, amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Kwa hivyo tunaona mwalimu mkuu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake, na akasema mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu, na akasema mtume si mkuu kuliko aliyempeleka. Kumaanisha Yesu aliyewatawadha miguu aliwapa mfano waweze kutenda hivyo hivyo vile ambavyo amewatendea, kwa sababu wao ni mitume ambao wametumwa na Bwana. Kwa hivyo hawatakiwi kufanya kinyume. Katika huduma ya Pasaka, kutawadhana miguu ni lazima. Kutawadhana miguu ni lazima kabla ya kutumia hiyo kabla ya kuingia katika hiyo huduma.
Asante. Kwa hivyo tunaona hapo Yesu ametumia neno moja, mkiyajua hayo heri mkiyatenda.
Heri ninyi mkiyatenda
Which means usipofahamu, ndio tumekuwa tukijifunza hii topic yetu ya kwamba sikiliza na kufahamu.
na ufahamu.
Ukisikiliza na usipofahamu, mwisho wake utasema utapusilia mbali na kusema hizo ni vitu haina maana. Zingine utakwasika vile tuliona wanafunzi wengi walisikia na wakakwasika.
Ilipita na wakamwacha.
Lakini Yesu anasema ukisikiza na kufahamu maana ya kutawadha miguu na meza ya Bwana, basi utayatekeleza.
Na ukitekeleza wanasema una heri, manake una mibaraka.
Ndugu Wasiaya, hapa tuangalie kama je, pengine iliishia hili neno huduma hii ya meza ya Bwana iliishia wakati Yesu alirudi mbinguni, ama wanafunzi wa Yesu waliendelea naye baada ya Yesu kurudi mbinguni?
Wacha tuone Biblia inasema nini, kwa sababu tuko katika kipindi cha Biblia Husema. Huenda wengine hawatendi hilo kitendo cha kushiriki meza ya Bwana, na kumbe wakidhani, huenda wanadhania kwamba vyote viliishia pale pengine msalabani, lakini Biblia inasema nini? Tukiangalia katika kitabu cha Matendo 2, nitasoma kuanzia aya yake 41 hadi 42. Inasema hivi: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Unaona hapa wale waliopokea neno walitenda kile kitendo ambacho tuliweza kukifunza katika vipindi vyetu vya mwanzoni, yani kubatizwa. 42 inasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Yani wakidumu. Mtu ukidumu katika jambo fulani inamaanisha unalitekeleza kila Wakati. Sasa hawa baada ya kupokea mafundisho kutoka kwa mitume waliweza kudumu katika hayo mafundisho, na mmojawapo ya mafunzo hayo ni hii: na katika ushirika, na katika kuumega mkate, na katika kusali. Kwa hivyo tunapata hapo kwamba meza ya Bwana ama Pasaka haikukoma baada ya Yesu kwenda mbinguni, bali uliendelea wakati wa mitume, na hata wakati huu kanisa bado lingali linaendeleza hiyo sherehe ya Pasaka.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba vile Yesu aliwaagiza katika Mathayo 28 aya 19 na 20 ya kwamba enendeni ulimwenguni kote na wafanye wanafunzi wangu na muwafundishe yote niliyowaamuru. Sasa tunaona aliwaamuru ya kwamba kila wakati watakuwa wanashiriki katika meza ya Bwana, na kitu cha kwanza kuanza kutawadha miguu, alafu wanaumega mkate na kunywa damu ya Yesu Kristo. Sasa hapo katika Matendo, baada ya hawa kupokea Roho Mtakatifu, tunaona sasa wanashiriki katika neno la Bwana, wanashiriki katika kuumega mkate, tena wanashiriki katika kusali. Ni kumaanisha kanisa lolote ikiwa amekosa mmoja ya kitu haya, maybe kanisa inaweza kuwa tu kusali tu na kuimba na kucheza ngoma, lakini amewacha mambo ya kumega mkate. Unakuta ya kwamba sasa hapo kuna kasoro hapo. Lazima uwe na mambo hayo matatu: kusoma maandiko, kumega mkate na kusali. Hiyo ni ya muhimu. Pengine walimu, ndugu, tunaweza kupata tena kanisa walikuwa naendelea na mafundisho hayo baada ya kupokea Roho Mtakatifu, kanisa sasa inaenea ulimwengu mzima.
Asante mwalimu. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, maanake tunachunguza kuangalia kwamba Yesu aliyoyaamuru wanafunzi wake waliendelea kwayo.
Yeah.
Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wake wa 11 tukianza fungu lile la 23. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mimi nalipokea kutoka kwa Bwana yale niliyowapa ninyi, kwamba Bwana Yesu usiku ule aliposhikwa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kwa kila munywapo kwa ukumbusho wangu. Katika mafungu haya mwalimu, tunaona ya kwamba mtumishi wake Paul anazungumzia, anasema ya kwamba yeye ameyaleta aliyoyapokea kutoka kwa Bwana. Bwana ni nani?
Pengine unaweza kueleza alipokea kutoka kwa Bwana wakati gani, kwa sababu yeye hakukuwa na mitume wakina Petro, wakina Yohana, hao mitume 12 mara ya kwanza. Yeye alikuwa na upofu. Sasa ni wakati gani huyo Bwana akamfundisha mambo ya meza ya Bwana?
Tunakumbuka kwamba Yesu alikutana na Paul kwa njia.
Yes.
Yeye akienda katika mji wa Damascus kwenda kuwatesa Wakristo ambao alikuwa kinyume chao. Na hapo ndio Yesu akamteka nyara, akaishi kwa nyumba siku tatu, akamfundisha na akamtuma mtume wake Kornelio. Sivyo?
Nathaniel.
Nani aliyeenda kwa Paul kumfundisha? Okay, tutachunguza.
Hiyo
Kwa sababu Paul ametwaliwa akashikwa mkono, akafundishwa yale yaliyo mapenzi ya Bwana. Ndio sababu tunaona ya kwamba anasema yale aliyoyapokea. Na akaangalia akaona yale ambayo mwalimu ametusomea katika kitabu cha Yohana 13 hiyo. Anasema kwamba Yesu usiku ule akatoa nguo mavazi yake ya nje, akajifunga towel, akaanza kufanya huduma ile ya kuwadhawadha miguu. Na ndio sababu anasema ya kwamba, nirejelee fungu lile, anasema kwamba naye akiisha kushukuru akaumega mkate ule akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivyo hivyo akatoa kikombe nao akashukuru na akasema kwamba hili ndilo agano ambalo limekuwa bayana ya mimi na nyinyi. Yaani tunapofanya mambo haya, kumbe ni sehemu muhimu sana, inatuletea ukumbusho wa mauti ambayo Yesu Kristo alikufa. Kwa hivyo sio kitengo ambacho ni cha kupoteza muda.
Sio kwamba hakina maana, kina maana sana, manake tunapokuja pamoja na kula, kama jinsi vile umeuliza mitume waliendelesha. Mtume huyu ambaye amekuja nyuma ya mitume wengine anafanya hivyo na anawakumbusha wenzake ya kwamba haya ndiyo Bwana alituachia, na kwa hivyo lazima tuweze kuyafanya mara kwa mara tukikumbuka yale mauti ambayo Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba hapa unaposhiriki katika meza ya Bwana, kula mkate usiotiwa chachu na kunywa damu ya Yesu Kristo ni ukumbusho wa Yesu Kristo. Tutakuta ya kwamba Yesu Kristo ndiyo Pasaka. Hiyo tutaangalia maana yake vizuri. So wakati ambao tunafanya hayo, ujue ya kwamba wewe uko katika barabara ya kuhusu Yesu Kristo.
Nitaka kuongeza katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wake ni wa 9. Nasema hivi: mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema, ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Kwa hivyo unaona hata mjane mwenye miaka 60 atakuwa tayari amepitia huduma hii ya meza ya Bwana na amehesabiwa ya kuwa amewaosha watakatifu miguu, kwa sababu hiyo ni amri ya Bwana aliyeitoa mwenyewe, na ye mwenyewe akaanza kuwaosha watu wake miguu, kuwaonyesha ya kwamba hivi mna heri mtakapokuwa mkitenda haya. Kwa hivyo unaweza kuhesabiwa ya kuwa wewe una haki kwa kuwa umetimiza yale ambayo Bwana alisema. Asante.
Na sasa tunaona maandiko inasema, inaongea juu ya haki.
Yes.
Na wale wanaoshiriki katika, unakumbuka hata ubatizo wa Yesu. Yesu alisema unaposhiriki katika ubatizo unatimiza haki yote.
Wakati haki yote
Tena Paulo pia anapokutana na Yesu barabarani anafundishwa juu ya ubatizo na tena juu ya meza ya Bwana, kutawadhana miguu.
ya meza ya Bwana.
Sasa Paulo katika kanisa baada ya Yesu kwenda mbinguni, tunaona katika kanisa ya Wakorintho, makanisa yote ambayo Paulo alikuwa anafundisha mambo hayo yote
Yeah. Yote alisema ameamuriwa.
ameamuriwa na Bwana.
Yeah.
Na hiyo ndio Yesu alisema chochote ambao umeamuriwa na Bwana lazima ufundishe.
Utatenda. Yeah.
Nao pengine ndugu Wasia, tuangalie kama utaratibu. Unaona tunapoongea Yesu ametoa amri ya meza ya Bwana. Sasa tunataka tuangalie utaratibu wake katika hiyo Wakorintho 11 hiyo kuanzia 27. Hapo kuna utaratibu ambao tunaona Yesu anajaribu kuileta sasa.
Asante kwa hilo swali ndugu Ngoro. Napata wengine kwa sababu ya kutofahamu wanasema wanashiriki Pasaka, lakini katika Biblia hawafuati ule utaratibu ambao Yesu mwenyewe mwanzilishi alitupatia. Sasa ni utaratibu upi unaofaa? Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:27 inasema hivi: basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili. Nitaweka mkazo hapo, isivyo stahili. Anasema hivi, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Naona hiyo ni athari kubwa sana. Kwa hivyo wewe unapotumia Pasaka, ile unachosema ni Pasaka, je, unaitumia kwa njia ambayo inastahili? Anasema hivyo nikiendelea, lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Jiulize, wakati ambapo unapokea kile kikombe, huwa umejihoji ama unatoka tu nyumbani, umelala, umeamka, ni siku ya Pasaka, wewe unaingia mzima mzima pasipo kujihoji? Alafu anasema hivi, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokuupa Kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa nini anasema tuweze kujihoji? Kwa sababu tunapata mwili wa Yesu vile alivyotundikwa msalabani ulikuwa hauna mawaa yoyote. Kwa hivyo hiki kikombe pia mimi ninapokwenda kuishiriki lazima nijiangalie, kwa sababu anasema aulaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Kumbe kuna kujihukumu pale. Sasa ili kuepuka hiyo hukumu, lazima ujihoji uone kama unastahili, na sio kustahili peke yake, na unaitumia kwa njia iliyo sahihi.
Asante.
Ndio.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kitu muhimu pale ni kujihoji. We mwenyewe, sio kitu ambayo inatakana utegemee pasta wako ama utegemee ndugu yako ama bwana yako ama mume wako, ni kujihoji, kwa sababu hukumu inakuja kwa ajili ya hii kula mwili na damu ya Yesu Kristo. So tunapojihoji ni mambo gani ambayo tunaangalia kabla hatuja shiriki katika tunaposhiriki katika hii meza ya Bwana, kwa sababu kuna wengine wameleta mambo yao. Wameleta tu style yao ya kukula hiyo meza ya Bwana. Wengine wanaleta buffalo, mkate ile tu ya kawaida wanakunywa, wengine wanaleta soda, wengine wanatumia wine, wengine wanawachia tu kiongozi wa dini ndio anashiriki. Pengine tueleze tu kidogo ndugu Omweri, tuone hii baada ya kujihoji na kuona kuna utaratibu unapotumia kwa njia isiyostahili. Ni kitu gani ambayo maandiko inataka tuangalie ndio ijulikane kama inayostahili ama isiyostahili?
Nashukuru sana kwamba una nafasi nzuri ya you assess yourself. Unajiangalia, unajiita katika barasa, unauliza hii mambo ambayo ninayoyafanya yanakwenda kulingana na taratibu ambazo zimewekwa katika Biblia.
Yeah.
Manake Wakristo wote wamealikwa tuwe wanafunzi wake. Katika kitabu cha Yohana, yani katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza hiyo 10, tukianza pale 14 inasema hivi: kwa hii wapenzi wangu, sikimbieni ibada za sanamu. Unaona? Sanamu sasa zimekataliwa katika ibada ambayo mnaenda kukaa katika meza ya Bwana. Katika hiyo chumba ambapo kuna hiyo mkutano, kusiweze kuonekana sanamu.
Isionekane sanamu yote.
Na wanasema sikimbieni, yani torokeni uokoe nafsi yako. Maana mwalimu amesema kwamba unapokunywa kwa njia isiyostahili unajiletea mauti. Unajiletea hukumu juu ya nafsi yako.
So ndugu, wanaposema sanamu, ibada ya sanamu sasa imekatazwa katika hii ibada ya meza ya Bwana.
Naam.
Hata sanamu ya Yesu imekatazwa pale.
Sanamu ya namna yoyote ile.
ya Maria haitakikani kuonekana pale.
Hata iwe ni mtakatifu yeyote yule.
Yoyote. Isiunganishwe pamoja na
Isiwe, naam, isionekane katika ibada hiyo ambayo ni ya meza ya Bwana. Maanake tumejifundisha ya kwamba hapo ndiko tunajifundisha mauti yake Yesu Kristo, kifo alichokufa kwa ajili ya ukombozi wa kila mmoja wetu. Basi niende katika fungu lingine, inasema nasema watu wenye ufahamu na watu wenye ufahamu. Yaani mwalimu, mtu ambaye asiye na ufahamu ni mtu ambaye akili imepotea.
Ambao tumekuwa tukijifunza sana, sikiliza na ufahamu.
Na ufahamu. Sasa Paul anasema mimi nasema na watu ambao walio na ufahamu, ili kwamba usije ukawa na udhuru wowote. Anasema hivi, nasema na watu wenye ufahamu, amueni wenyewe kuhusu haya niyasemayo. Je, kikombe cha baraka ambacho tunacho kibariki si ushirika katika damu ya Yesu Kristo? Mkate tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa kuwa wote tuashiriki mkate pamoja. Paul anajaribu kuangalia hii ibada ambayo tunayoifanya. Tunazungumzia mkate, tunazungumzia kikombe, sisi tu wengi, lakini je, hatushiriki katika mwili mmoja wake Yesu Kristo? Kwa hivyo tunapokuja katika shirika lile, tunashiriki sio kwa vitu ambavyo vimetengenezwa na akili ya mwanadamu. Ni lile shirika Yesu alianzisha ndio tunaendelesha sisi. Kwa hivyo tunapokuja pamoja, ndio sababu akasema tunakumbuka mauti yake. Kwa hivyo ni ibada ya kipekee ambayo naomba ya kwamba tuweze kuiendelesha alivyotuamrisha. Na kumbuka anasema ninazungumza na watu wenye akili.
Na tena ametumia lugha nyingine hapo, sisi sote. Sisi sote Hii inamaanisha nani?
Sisi sote. Ulimwengu mzima, mwalimu.
Watu wote dunia nzima walioumbwa na Mungu, kwa sababu Yesu alikuwa anasema amepewa mamlaka duniani na mbinguni. Na sasa yale ambayo anaamrisha watu wake tuyafanye. Ndio unaambiwa kwamba Wakristo ni wengi sana duniani kuliko Waislamu ama kuliko Wabudha ama kuliko Wahindu. Lakini Wakristo wanaongoza kwa idadi. Sasa maneno haya inatakana watu wote, Wakristo wote, hata kusiweko Wahindu, kusiweko Wabudha, kusiweko wale wengine, bali sisi wote. Ndio unaona mwalimu, ningependa niongeze ile mstari wa 21 na 22 hapo mahali.
Naam.
Anasema hivi: hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Kwa hivyo ikiwa unashiriki meza ya Bwana, usishiriki tena meza ya mashetani. Kwa mfano, wengine tumeona ya kwamba wanatumia wine, ati hiyo ni meza ya nani? Ya Bwana, na tena mbele ya masanamu. Hiyo amesema ni meza ya mashetani.
Mashetani.
Hatuwezi tena kutumia meza ya Bwana tuchanganye na meza ya mashetani, ama tutamtia Mungu wivu, kwa sababu yeye ni mkuu kuliko sisi, kuliko maayo mashetani. Kwa hivyo ni vizuri sana tujihadhari. Kwa sababu hiyo
Mwalimu, najua tunaposema ya kwamba kushiriki katika meza ya Bwana, tena tunashiriki kwa mashetani.
katika meza ya mashetani.
Mchana huu tutakuwa katika meza ya Bwana, tunafanya ibada hiyo. Jioni tunaingilia mvinyo wa kulewesha.
Tuko kwenye bar na tunaanza kunywa na kulewa, na unasema mimi naitwa Elizabeth, mimi ni Mkristo.
Sasa si unaona hiyo inakanganya?
Ama saa ingine umetoka pale umeenda kwa mganga na wewe ni Mkristo.
Kwa mganga na mimi ni Mkristo. Hiyo ndio meza ya mashetani.
Pengine ndugu wazee.
Ndio kuongezea tu jambo kwa hayo maneno inavyostahili, na hiyo sisi wote. Nataka nirudi pale kanisani. Unakuta wakati wale wakuu wa dini wanapopeana ile divai, unakuta napeana mkate peke yake, lakini divai anakunywa yeye.
Ripu ama mkate?
Ama saa ingine hawatawadhi miguu.
Hawatawadhi miguu. Na kupeana divai ni yeye peke yake ndiye anakunywa ile, sijui ni huwa ni wine.
Ni wine.
Na hapa tunaambiwa sisi wote.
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 Kwa hivyo unakunywa na hata yule mwenzako anafanya nini? Anakunywa, anaitumia. Sasa hiyo pia ni njia moja ya ambayo haistahili kulingana na vile ambavyo tunapata katika andiko la Mungu.
Asante.
Sisi ambao tunatumia. Sasa mimi tunapoambiwa sisi wote, alafu mimi nakunywa peke yangu, inamaanisha nini? Mimi nataka kuleta changamoto.
Umekeuka.
Iwapo mimi ninashirika ama ninaenda katika ibada ambapo mtumishi ndiye anatumia peke yake na mkate labda ni mkate ambao uliotiwa chachu.
Aha.
Sasa inafaa nianze kuangalia maandiko yanaenda, yule mtumishi anatumia jinsi vile Biblia imeelekeza. Manake Yesu alitoa kikombe akakimimina, akapea wanafunzi wake, akasema nyweni wote.
Wote. Sasa hiyo ndio utaratibu ambao pia tunaona Yesu alipeana wote, kama ni kutawadha na miguu kanisa wote, kama ni kukula mkate usiotiwa chachu wote, kama ni kunywa damu ya Yesu watu wote, lakini sio ya kwamba mtu anakunywa kwa damu yako, kwa niaba yako.
Ni wote, ni watu wote, ni watu wote kwa niaba. Sasa yeye hajabeba Wakristo wote.
Asante.
Nitaka kusema tu kitu kidogo ya kwamba kuna madhara kwa wale ambao hawatumii jinsi inavyopaswa.
Pengine kwa sababu
Katika mstari wa 30 na 31 kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 anasema, kwa sababu hiyo wako wengi wenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa. Kwa hiyo kitu kiko hapo kwa kutokutumia vile inavyopaswa, wengi wamekufa na wengi ni wadhaifu kwa sababu wametumia kwa njia ya kudharau.
Kwa hivyo hukumu inakuja. Maybe tumesoma pale ya kwanza imesema ya kwamba wakati mnashiriki katika meza ya Bwana isionekane sanamu ya kitu chochote.
Yeah.
Sanamu ya Maria isionekana, ya Yesu isionekane pale, yoyote.
Yoyote ile, hata
Na kitu kingine pia ambayo inatakana tukumbuke ni ya kwamba uchunguze wewe mwenyewe, usije ukatoka
Hoji.
Ujihoji.
hapo. Unapokuja kanisani unashiriki katika meza ya Bwana, unapotoka nje unashiriki tena katika mambo zingine. Pengine ndugu Wasia, ningependa tuangalie watu wengine saa ingine wanatumia hii mkate ya buffalo iko na yeast ndani, na wengine wanatumia hiyo wine ambayo pia iko na yeast ndani yake.
Ndio.
Ukitumia sana unaelewa. Je, hiyo pia inaruhusiwa?
Asante sana. Tunapozungumzia chachu, chachu manake ni dhambi, eh? Lakini hapa tunaambiwa tusitumie mkate ambao uliotiwa chachu. Mtazamaji, hebu twende moja kwa moja katika kitabu cha Kutoka 12. Hebu soma tafadhali.
Inasema hivi 12 mstari wa ngapi mwalimu? 17.
17.
17 inasema, nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Vyote.
Mpaka 20.
Niendelee mpaka 20. Mwezi wa kwanza, siku ya kwanza ya mwezi 14 wa siku ya mwezi ya 14 wakati wa jioni mtakula mikate isiyochachwa hata siku ya mwezi ya 21 jioni.
Pengine utaaja kwa sababu ya wakati, saa inaona inatukimbisha. Pengine ndugu Wasia unaweza kuongeza.
Kwa hivyo hapo maandiko yanasema ya kwamba tunaposoma inasema mikate isiyochachwa. Na huku tunaona kwamba wengine wanaenda tu kununua mkate wa kawaida, na huo tukiangalia vile ambavyo umetengenezwa umetiwa chachu. Na tukiangalia mwili wa Yesu anaposema tushiriki mwili wake, mwili wake haukuwa na dhambi yoyote ile.
Labda nikusomee 19 kwa haraka.
Asante. Pengine
Inasema muda wa siku 7 isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na
Asante.
Asante.
Kwa hivyo hapo ndugu Ngoro imesema kwa hivyo chachu hati isionekane wapi? Katika
Katika nyumba zetu.
katika nyumba zetu
nyumba zetu.
Yeah.
Sasa unakuta mimi nimejiwekea wine yangu naenda kwa Pasaka.
wakati wa Pasaka.
Ile Pasaka naenda kutumia iko na chachu. Nikimaliza kuitumia narudi kugonga ile wine yangu.
Asante. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kwa nini tusome hiyo katika kitabu cha Kutoka? Mwanzo ilianza mambo ya meza ya Bwana ama Pasaka ilianzia pale wakati wana wa Israeli Mungu aliwatoa Misri. Siku ya kwanza alipowatoa Misri akawaweka wakachinja kitu kinaitwa mwana kondoo, na hiyo damu yake ikawekwa katika mlango ya kila mtu kila pahali. Ilikuwa ni ishara ya uokovu kutoka Misri na kupeleka katika nchi ya Kanaani. Hiyo ilikuwa ni mfano wa vile Yesu Kristo atakapokuja na kuokoa watu kutoka dhambini na kuwapeleka katika uzima milele. Sasa tunaona ya kwamba wakati tumekuja sasa Yesu, sisi pia tunaendelea na Pasaka kama ile ya wanafunzi wa Yesu.
Naam mwalimu, naangalia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza hiyo mlango wake wa 5, tukianza fungu la 6 mpaka la 8, tuone Biblia inasema namna gani. Inasema hivi, majivuno yenu si mazuri. Je, hamjui ya kwamba chachu kidogo uchachusha donge zima la unga? Ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa donge jipya lisilotiwa chachu, kama vile mlivyo kwa maana Kristo mwana kondoo wetu wa Pasaka amekwisha tolewa kuwa dhabihu. Sasa tunaona ya kwamba mwalimu amezungumzia habari za chachu.
Yes.
Anasema ya kwamba sasa ondoeni chachu. Manake Yesu Kristo ambaye ndiye mwana kondoo wetu ametolewa Pasaka yetu.
Pasaka yetu.
Na sasa tunaangalia ya kwamba mwalimu amesema kwamba hakuwa na dhambi yoyote. Kwa hivyo chachu inapokuwepo miongoni mwetu inamaanisha ya kwamba tunaruhusu dhambi inaendeleshwa miongoni mwetu. Sasa ndio sababu anasema ya kwamba sasa kwa sababu ameisha tolewa, sasa tuishi kulingana na jinsi vile fundisho lake lilivyo, mwalimu.
Asante. Kwa hivyo tunaona mtazamaji, kitu ambacho tunajifunza pale ni ya kwamba chachu katika ile Pasaka ya kwanza ya kuchinja kondoo ya kawaida, chachu haikuruhusiwa kwa mkate. Na pia wakati Yesu amekuja, ambao ndio Pasaka yetu, pia tunaambiwa tuondoe chachu. Na hiyo chachu ni dhambi, na hiyo chachu tunapotumia mkate ambayo ina represent mwili wa Yesu Kristo, sasa itakana utumie hii mkate ya buffalo ambayo iko na yeast, baking powder. Chochote ambayo iko na baking powder usitumie. Hata ile wine ambayo pia imetengenezwa na yeast ambayo inafanya unaelewa pia imekatazwa. Kwa hivyo mpendwa, hiyo ndio jambo ambalo tunajifunza ya kwamba utaratibu wa kushiriki katika meza ya Bwana lazima mambo hayo imekatazwa uangalie. Otherwise usipoitazamia mambo hayo utajiletea hukumu siku ya mwisho. Pengine ya mwisho mwalimu.
Labda asante. Ningependa tuangalie kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26, alafu tutaruka tusome 29, tutakuwa tunamalizia pale. 26 Mathayo inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Alafu tutaenda mstari wa 29. Ningependa tu niendelee mpaka 28. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni mnyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hivyo lakini ukiendelea hapo utaona anasema hata kunywa tena. Mimi nilitaka tu hiyo mistari miwili tuweze kuona ya kwamba Yesu mwenyewe sasa anatoa mkate ambao haujawekewa chachu. Yaani kwa njia nyingine mtu anaweza uliza sasa hiyo ni mkate gani? Ni chapati. Ukiendelea tutakuonyesha jinsi inavyotengenezwa. Tulikuahidi ya kwamba wakati mwingine tutafanya. Akatoa pia kikombe ambacho kilikuwa na kinywaji cha mzabibu, mzao wa mzabibu, yani matunda ya mzabibu. Ukisoma mstari wa 29 anasema, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Kwa hivyo tunaona hii huduma ni ya milele mpaka mbinguni itakuweko, na Yesu mwenyewe atatuhudumia kwa wale ambao watakubali kutii. Asante.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, umesikia Yesu anasema uzao wa mzabibu, hajasema wine. Tena mkate huo ambao haijatiwa chachu ndani yake. Sasa mtu asikudanganye na mkate ya kawaida, mtu asikudanganye na soda ama na wine, tena mtu asikudanganye na mambo ya masanamu pia imezingira mambo hayo. Yesu anasema kimbia mambo hayo. So hiyo ndio kitu ambayo tumejifunza pale ya kwamba huduma ya meza ya Bwana, Yesu alisema ya kwamba usiposhiriki basi huna shirika naye. Alimwambia Petro ya kwamba usiposhiriki katika hiyo huduma hana ushirika naye. So kuna uwezekano ya kwamba shetani ametuongoza na tumewachana na hiyo na tumekatisha uhusiano wetu na Yesu Kristo. Kwa hivyo tunaendelea kujifunza, na ndugu Omweri, kama unaweza kutukamilishia hiyo na maombi. Kama kuna swali mtazamaji anaweza wa kuomba kuuliza.
Asante. Lakini naona si fundisho gumu kwangu.
Yeah.
Kwa manake formula ni rahisi. Tawadha miguu, chukua mkate usiotiwa chachu, damu ambayo anazungumzia ni msabibu, uzao wa msabibu, sio wine, kitu ambacho kinaleta matatizo. Kwa hivyo tukifuata si fundisho gumu.
Alafu inakuwa Yesu ndio Pasaka yako.
Naam.
Asante.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, wewe ambaye umekuja kwa ajili ya kufundisha ulimwengu wote, leo hivi umezungumza nasi kupitia kwa neno lako ambalo ni dhahiri. Ulisema kwamba tutakapokuwa tunashiriki katika meza yako, tukila mwili na mkate ambayo usiotiwa chachu na kukinywa kikombe ambacho ni uzao wa msabibu, na kisha kufanya huduma ya kutawadhana miguu, itakuwa ni baraka iwapo tatii sauti yako. Wasaidie watazamaji wetu wa kipindi hiki ili waweze kuendelesha hayo, manake umeahidi ya kwamba Hata siku ile ambapo utakapoonekana mawingu, utakaa pamoja nasi na kushiriki katika meza iliyo kuu. Tubariki sisi wote kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Asante mtazamaji, mafundisho hayo bado unaweza kutupata katika YouTube, Biblia Husema Bungoma Central, utaipata mafundisho hayo yote. Karibu sana.
Mfano wa mtu tajiri mwenye shamba, kawapa wakulima kufanya kazi yake. Mapatano ya shamba ni dinari moja kwenye shamba la mizabibu. Ni mfano wa mtu tajiri mwenye shamba, kawapa wakulima kufanya kazi yake. Mapatano ya shamba ni dinari moja kwenye shamba la mizabibu. Yule wa asubuhi, yule wa asubuhi, yule wa mchana, yule wa mchana, yule wa jioni moja, kila mtu akapata moja. Yule wa asubuhi, yule wa asubuhi, yule wa mchana, yule wa mchana, yule wa jioni moja, kila mtu akapata moja. Yule wa asubuhi akalalamika kulingana na malipo aliyopokea, akidai kwamba tajiri huyo si mwaminifu kwa malipo. Yule wa asubuhi akalalamika kulingana na malipo aliyopokea, akidai kwamba tajiri huyo si mwaminifu kwa malipo. Yule wa asubuhi, yule wa asubuhi, yule wa mchana, yule wa mchana, yule wa jioni moja, kila mtu akapata moja. Yule wa asubuhi, yule wa asubuhi, yule wa mchana, yule wa mchana, yule wa jioni moja, kila mtu akapata moja. Tumo shambani mwake Bwana Yesu, tunanung'unika tena twajivuna.